Kenya ilisherehekea siku ya nyuki duniani ambapo jamii za wafugaji nyuki wa kaunti ya Kajiado kusini mwa Kenya wameendeleza kilimo hicho huku wakitunza mazingira ya wanyamapori. Eneo hili kubwa lenye ukame lina utamaduni tajiri wa ufugaji nyuki ambao umekuwepo kwa vizazi vingi, kuanzia mizinga ya zamani ya magogo ya Wamasai hadi masanduku ya kisasa. Ufugaji nyuki umejikita sana katika tamaduni na maisha ya wakaazi wa Kajiado. Mwanahabari Innocent Ogaro na taarifa hiyo.
Kama njia mbadala ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, sasa wakulima wa Kajiado wamemiminika kujitayarisha katika kuadhimisha siku ya nyuki duniani. Wengi wa wafugaji wana kila sababu ya kutabasamu katika riziki hii ambayo wanasifia kuwa nafuu na itachangia pakubwa katika kubuni nafasi za kazi.
Kama vijana badala ya kwenda kutumia mihadarati na kwenda kufanya mambo ambayo hayafai, wanaweza wakapata kipato kupitia ufugaji wa nyuki.
Baada ya mifugo wao kuangamia kutokana na kiangazi cha muda mrefu, wanasema walijitosa katika ufugaji huu wa nyuki na tangu siku hiyo manufaa yake yamekuwa ya kupigiwa mfano.
Unapata mtu ako na ng'ombe 500, 300 mpaka 1000, hata zaidi ya 1000. But wakati wa kiangazi ng'ombe zikikufa hatubaki na chochote, kwa sababu ng'ombe itakuwa imekufa hairudi. Ikawa na wazo, nikaambia wanachama tutafute namna ingine. Namna ingine ambaye ya kukaa ili tuweze kusomesha watoto wetu.
Hadithi zao zinaangazia safari kupitia bustani za nyuki, zikionyesha umuhimu wa kiikolojia wa nyuki na mbinu endelevu zinazopitishwa ili kulinda mustakabali wao.
Ufugaji wa nyuki unanisaidia kwamba mimea hizi zote ambaye niko naye hapa wakati zinatengeneza maua, ile ambaye inabadilika kuwa matunda inasaidia pakubwa kwa mambo hiyo ya pollination.
Wakiwa na shirika la wafugaji la zaidi ya 2500, wameunda kamati maalum inayopeana mafunzo kupitia makongamano tofauti ili kuongeza ujuzi wa ufugaji huo.
We have seen it right that due to the potential that it has in the county, it is a value chain that economically can also be explored.
Walemavu nao wanahimizwa kujitosa katika ufugaji huu kama fursa hewala ya kujipatia riziki.
Usikae chini kwa sababu fenye huko, tafuta kazi ya kufanya na ufuge nyuki na uendelee, unaendelea mbele.
Kando na kujiingizia pato, ufugaji nyuki unawakinga dhidi ya uhasama na wanyamapori kwa kuwa nyuki huogopewa na wanyama, hivyo hawafiki katika makazi ya binadamu. Innocent Ogaro, KTN News.
Wanandoa wawili wasio na uwezo wa kusikia wala kuzungumza wamefunga